Deputy President William Ruto's Sugoi Rural Home in Uasin Gishu County played host to more than 6,000 leaders, among them 4 cabinet secretaries, 7 governors, 53 senators and members of the National Assembly to assess Rift Valley politics and development issues. But it's the politics of 2017 that dominated, with Ruto pushing the leaders to endorse the dissolution of United Republican Party URP and other Jubilee coalition affiliate parties to form the Jubilee Party that he and President Uhuru Kenyatta seek to use as their re-election vehicle in the next general election.
Lazima tukubaliane ya kwamba siasa ya mgawanyiko, siasa ya chuki, ya ukabila, ya watu kupangana sehemu na sehemu ni siasa ambayo inapeleka Kenya nyuma.
Bomet Governor Isaac Ruto was the only county boss from URP stronghold that skipped the Sugoi meeting. KANU top leaders Gideon Moi and Nick Salat also missed the meeting, even though 4 members of parliament elected on the Jogoo party were present. Governor Ruto and the KANU leaders are opposed to the dissolution of their parties, terming the directive non-inclusive and dictatorial. Despite the resistance from some quarters, the Jubilee Party will be launched in March next year.
Hizi vyama vyote tutaviunganisha iwe chama moja ya Jubilee ya kuunganisha Wakenya na kupeleka taifa letu mbele kwa namna ambayo itajumuisha na kuunganisha Wakenya wote.
Sasa mimi nimeambia ndugu zangu ambao wanakimbia left, right and center wanatafuta kitu, Q, jipange vizuri 2032 uanze safari hiyo. Lakini safari ya saa hii vile tulikaa nyuma ya Moi, tutakaa nyuma ya Deputy President mpaka hiyo safari tutakapomaliza.
Francis Gachuri, Monday Special.